Saa 1 usiku, anga la Kongo lilikuwa kimya, likiwa limejaa nyota kama taa za mbali za matumaini. Ndege ya kivita aina ya C-130 Hercules iliyokuwa imebeba wanajeshi 24 wa kitengo cha Simba Brigade ilipaa juu ya mawingu ikielekea Tanzania. Vita vilikuwa vimemalizika. Wamepigana kwa miezi 5 bila pumziko. Wameona damu, vifo na mateso, lakini leo walikuwa wanarudi nyumbani. Ndani ya ndege kulikuwa na furaha, vicheko, nyimbo na mzaha wa wanajeshi waliopona mikononi mwa kifo. Afande, hii safari ndiyo tamu kuliko zote. Kaka, leo nikifika nyumbani kwanza nakula ugali wa mama, halafu nalala wiki nzima. Walicheka. Kapteni wao Afande Molel, kijana mwenye umri wa miaka 35, alikaa mbele karibu na rubani. Alitazama wanajeshi wake akitabasamu kwa uchovu na fahari. Wamepita motoni, lakini bado amesimama, akajiambia kimoyomoyo. Rubani Captain Asha alikuwa rubani wa kwanza mwanamke kwenye kikosi hicho. Sauti yake ilisikika kupitia kipaza sauti. Wapiganaji wangu, tumebakiza saa 1 tu kufika Mwanza. Fungeni mikanda, tutapita kwenye eneo lenye upepo mkali kidogo. Wote wakapiga makofi. Ndiyo kapteni wetu, wakapaza kwa furaha. Ndege ikaendelea kupaa. Mawingu yalianza kuwa mazito, lakini bado alikuwa na matumaini. Mmoja wa wanajeshi, Private Mando, alianza kucheza mziki kwenye simu yake. Nyimbo za kijeshi zikaungana na sauti ya engine. Mwingine akavuta kiti chake nyuma, akasema, haya, sasa tunarudi nyumbani tukiwa mashujaa. Lakini muda mfupi baadaye, upepo ulianza kubadilika. Vyombo vya ndege vikaanza kutoa alama za tahadhari. Captain Asha akainua macho, akatulia sekunde chache akitazama rada. Kuna kitu kipo kwenye njia yetu. Msaidizi wake akauliza, kitu gani Captain? Sijui, lakini kinaonekana kikubwa, kinaelekea upande wetu. Kwa sekunde chache ukimya ulitanda ndani ya ndege. Rubani akajaribu kuwasiliana na kituo cha anga. Control Tower, hapa ni Hercules 37. Tunaona kitu kisichoelezeka kwenye rada, kinaelekea upande wetu wa mashariki. Tafadhali thibitisha. Hakukuna majibu. Badala yake, sauti ya static ilisikika. Trrr, tss. Halafu kimya. Vyombo vyote vikaanza kuganda moja baada ya kingine. Afande Molela akasimama, akauliza, nini kinaendelea Captain? Naona kitu kikubwa kinakuja haraka sana, siwezi kukitambua. Wanajeshi wote wakakaa kimya, wengine wakaenda kwenye madirisha madogo. Mando akasema kwa mshangao, Captain, kuna mwanga mkubwa unakuja upande wa kushoto. Walipotazama nje, waliona kitu kama mpira wa mwanga mkubwa kuliko ndege. Kilikuwa kinang'aa kwa rangi ya kijani na bluu kikizunguka taratibu angani kana kwamba kinasaka kitu. Wengine wakasema ni kombora. Afande Molela akasema hapana, hii si teknolojia ya kawaida. Kabla hajamaliza, mwanga ule ulisogea ghafla ukapiga upande wa ndege kwa nguvu kubwa. Ndege ikatetemeka, injini ya kushoto ikalipuka. Mayday! Mayday! Tunashambuliwa! Injini moja imeungua! Captain Asha alipaza sauti kwa redio, lakini hakukuwa na sauti inayojibu. Ndani ya sekunde chache, kelele zikaanza, vifaa vikianguka, moshi ukiingia na askari wakipiga kelele za maumivu. Mando alipigwa na kipande cha chuma usoni, akapoteza fahamu. Afande Molela akajaribu kuwavuta askari wake wa karibu, akasema kwa sauti ya ujasiri, tulieni, tushikilie mikanda, Captain Asha anatafuta sehemu ya kutua. Lakini ndege haikutii tena. Ilikuwa kama imeshikiliwa na nguvu ya kisichoelezeka. Ilikuwa inazunguka taratibu kama inavutwa juu na kitu kisichoonekana. Captain Asha akasema kwa hofu, injini zote mbili zimezima. Hii si kawaida, choma chote kimeganda. Kisha mwanga ule ulirudi, ukazunguka ndege mara tatu, halafu ghafla ukapotea. Ndege ikaanza kuanguka. Wanajeshi wakapiga kelele, wengine wakisali, wengine wakilia kwa hofu. Afande Molel akapaza sauti ya mwisho kabla ndege haijadondoka. Kama hii ndiyo safari yetu ya mwisho, Mungu atapokea roho za wapiganaji wa Simba Brigade. Sauti ya kelele ikasikika. Boom! Mwanga ukapotea, giza, kimya. Upepo unavuma taratibu juu ya mlima uliojaa moshi wa ajali. Ndege ya kivita C-130 Hercules ilikuwa imesambaratika vipande vipande, sehemu ya mbele ikiwa imejikita kwenye miti mirefu ya msitu wa Kakonde, kaskazini mwa ziwa Tanganyika. Usiku ulikuwa mzito, mvua ndogo ikaanza kudondoka, ikichanganyika na moshi wa injini. Katikati ya mabaki, Afande Molel alijikuta amejilaza juu ya udongo, mwili ukiwa umejaa majeraha madogo. Asha, Mando, mtu yoyote ananisikia? Aliita kwa sauti dhaifu. Hakuna majibu. Alijiburuza kidogo, akasikia mtu akikohoa upande wa kulia. Afande, ni mimi, Mando. Molel akakimbilia pale, akamkuta Mando akiwa amejifunga kichwa kwa shuka ya kijeshi, uso wake umejaa damu kavu. Walitazamana kwa huzuni. Wengine wako wapi? Sijui, nilisikia mlio mkubwa, kisha nikazinduka nikiwa hapa. Walijaribu kutafuta wengine. Walitembea mita kadhaa, wakakuta Kapteni Asha akiwa amelala kando ya injini iliyochomeka nusu. Alikuwa hai, lakini dhaifu. Kapteni, unaweza kusimama? Ndiyo, kidogo, lakini injini imeungua yote. Tulishambuliwa na kitu cha ajabu sana. Wote watatu wakakaa chini, mvua ikiwanyeshea, macho yao yakitazama juu ya anga. Lakini anga halikuwa la kawaida tena. Lilikuwemo mwanga hafifu wa kijani ukizunguka juu ya mawingu, kimya lakini kinatisha. Mando akasema kwa sauti ya chini, Afande, hii sehemu haina wanyama, haina ndege, ni kimya sana, kama vile maisha yote yameondoka. Walikaa kimya kwa dakika chache. Halafu wakasikia kitu kama sauti ya chuma kikikwaruzwa. Kilikuwa kinatoka kwenye upande wa mabaki ya nyuma ya ndege. Molel akachukua bunduki yake akasema, kaa nyuma yangu. Wakatembea taratibu, kila hatua majani yakawa yanang'ara kana kwamba yanaguswa na umeme. Walipofika pale wakakutana na maajabu. Miongoni mwa mabaki kulikuwa na sanduku la kijeshi lililokuwa limefungwa kwa minyororo, lakini lilikuwa likiangaza mwanga hafifu wa bluu. Sanduku lile halikuwa na jina wala alama yoyote ya jeshi. Captain Asha akasema, hilo sanduku halikuwa kwenye orodha yetu ya mizigo. Mando akasogea, lakini lilipakiwa na watu wa upelelezi kabla ya kuruka. Kabla hawajamaliza, sanduku likaanza kutetemeka. Sauti ya ajabu ikasikika, kama pumzi ya kitu kikubwa likiwa ndani yake. Halafu minyororo ikapasuka taratibu, klang, klang. Wote wakarudi nyuma kwa oga. Kutoka ndani mwanga mkali wa kijani ukatoka, ukawapiga macho. Walipoziba nyuso zao, walihisi hewa ikibadilika kama msukumo wa nguvu usio wa kawaida. Mando akalia, "Afande, kitu kinatoka ndani yake." Walipotazama tena, waliona kiumbe kikubwa kikiwa kama kiumbe cha angani, nusu mtu nusu chuma. Kilio chake kilikuwa cha chini kama sauti ya mitambo mikubwa. Kisha kikatulia, kikawa kinawatazama. Captain Asha akasema kwa sauti ya chini,